Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unasemaje?
Kuna jamaa anakujia clutch. Anasema mtuuzie 50.
Ya Scania?
Analeta.
So, acha tuingie siasa na siasa ni chafu. Kitu ambacho nitasema kama itakuudhi pole sana, kama itakufurahisha alhamdulillah. Sifuna na Babu Owino waliwacha ODM kwa njia tofauti tofauti. Sifuna aliwacha ODM kwa sababu Oburu ana support nani? Ruto. Alafu Babu Owino aliwacha ODM kwa sababu alikuwa anataka party leader. Ukweli ni uongo? Sasa hii Sifuna anatuambia anataka kufanya kazi na Gachagua. So Gachagua is better than Uhuru, Ruto. Tuongee ukweli. Now Gachagua is better than. Uzuri wa Gachagua ninajua ni nini kwa watu? Kwa sababu Gachagua sasa inasema one term. Ruto must go. So hiyo ndio uzuri ya Gachagua na hiyo ndio malaika ya Gachagua na hiyo ndio Gachagua sasa imeonekana anaweza kuwa president, Gachagua anaweza kuwa leader mzuri. Gachagua sasa ndio anasema ukweli. Unanipata? Unanipata? Kitu sasa inapea Gachagua power, au napea Gachagua anajulikana kwa sababu Gachagua sasa anasema Ruto one term. Kwa sababu Gachagua anasema Ruto one term, so Gachagua ni mtu mzuri. Hata kama alikuwa ameiba, hata kama alikuwa anaongea ukabila, kwa sababu anasema one term, so Gachagua ni mzuri. Na hiyo ndio sasa kitu ambao napewa hawa ama ndugu zetu ambao tulikuwa na ODM, anasema tufanye kazi nao. Hivi imagine. Na hiyo ndio sasa unapata mayouth sasa hii, ndio nakwambianga mayouth wa Kenya ni disable kwa akili. Mayouth wa Kenya sasa hivi wanapenda Gachagua kwa sababu Gachagua sasa anaimba one term, kwa sababu Gachagua anapinga Ruto. So hiyo ndio uzuri ya Gachagua. Mimi nawaambia Wakenya ni wajinga na nyinyi unakataanga hapo. Mimi nasemanga youth wa Kenya wana akili, nyinyi mnakataa hapo. Uzuri ya Gachagua sasa hii kwa Kenya ni kusema kwa sababu kuimba Ruto must go au kuimba one term. Hiyo ndio uzuri ya Gachagua, hebu imagine. Na hiyo ndio sasa kitu Sifuna ameona ODM, so aende afanye na Gachagua. Atoke ODM aende afanye na Gachagua. Atoke ODM atengeneze chama yake. A divide ODM kwa sababu ya benefit yake. So Gachagua unaweza compare na Ruto. Gachagua unaweza compare na Oburu Odinga. Gachagua unaweza compare na ODM. Hii. Hata wale watu wa ODM ukweli anapenda ODM. Au alikuwa anapenda Raila. Unaenda kufanya kazi na Gachagua. Gachagua mwenyewe hajaenda hata matanga ya mzee. Gachagua mwenyewe hajawahi omba hata apology kwa mzee. Hiyo ndio sasa mtu unatuambia tufanye nao kazi. Sisi kama fan wa ODM. Sisi kama fan wa ODM. Hebu niambieni. Tuongeni tu ukweli. Watu ni kusemana. Tuseme tu ukweli. Gachagua ni option tufanye nayo kazi. So Oburu Odinga kwa Sifuna ni worst than Gachagua. Si hawezi fanya kazi na Oburu Odinga, lakini anaweza fanya kazi na Gachagua. Gachagua sasa iko smart kuliko Oburu Odinga. Gachagua kwa smart kuliko Oburu Odinga kulingana na Sifuna. Aya, kulingana na Babu Owino, Oburu Odinga ni mbaya, Gachagua ni smart. Kulingana na Orengo, Oburu Odinga ni mbaya, Gachagua ni smart. Hiyo ndio tunatupeleka kama watu wa ODM. Alafu nataka tubuy hiyo narrative. Hakika watu ni disable kwa akili. Watu ni disable kwa akili. Kwa sababu sasa Gachagua amesema one term. Gachagua ameimba Ruto must go. So akina Sifuna wanagawa ODM afanye kazi na Gachagua. Gachagua. So Gachagua kwa Sifuna ni mzuri kuliko Oburu Odinga. Gachagua kwa Osotsi ni mzuri kuliko Oburu Odinga.
Gachagua kwa Caleb ni mzuri kuliko Oburu Odinga. Gachagua kwa Orengo ni mzuri kuliko Oburu Odinga. Gachagua kwa Omondi ule sijui MP Omondi ni mzuri kuliko Oburu Odinga. Gachagua so ni mzuri kuliko ODM. Ndio maana walikuwa na divide ODM. Hii kelele yote ilikuwa ni kufanya kazi Gachagua. Gachagua, Gachagua, Gachagua. Hey, Sifuna, umetufikisha pale, na tunasema hivi kwa sababu ya sport, maneno yako ulitoa kwa radio, sijui kwa radio Kameme, sijui ilikuwa gani ya Wakikuyu huko, na nimemaliza na nitakuja na ingine mocheche.